Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tutaendelea na somo la hisabati na tutaangalia namna ya kubadili sehemu kuwa asilimia, kubadili desimali kuwa asilimia. Tutaangalia pia kubadili asilimia kuwa sehemu na kubadili asilimia kuwa desimali. Sasa tuanze na kubadili sehemu kuwa asilimia. Mfano, umepewa swali namna hii, umepewa 1 ya 4 kwamba ibadili kuwa asilimia. Kubadili kitu chochote kuwa asilimia unazidisha kwa 100. Unachukua hicho kitu ulichokipewa unazidisha kwa 100. Kwa hiyo na hapa ili kuweza kuibadilisha kuwa asilimia inatakiwa uchukue 1 ya 4 uzidishe kwa 100 asilimia. Kwa hiyo hii itakuwa ni 1 ya 4 mara 100. Moja mara hapa unarahisisha. Unaweza kurahisisha kwa mbili hapa ni ngapi? Kwa mbili hapa ni 2, kwa mbili hapa ni 50. Kwa mbili hapa ni ngapi? Ni 1, kwa mbili hapa ni 25. Kwa hiyo inakuja 25 asilimia. Haya. Swali jingine umepewa 3 ya 4 kwamba ibadili kuwa asilimia. Kwa hiyo hapa tutachukua hiyo 3 ya 4 tutazidisha kwa 100. Kumbuka kubadili kitu chochote kwa asilimia unazidisha kwa 100. Unachukua hicho kitu ulichopewa unazidisha kwa 100. Hapa tutachukua 3 ya 4 mara 100. 100 asilimia. Kwa hiyo ukirahisisha hapa kwa mbili ni ngapi? Ni 2. Kwa mbili hapa ni 50. Kwa mbili ni 1. Kwa mbili ni 25. 3 mara 25 ni ngapi? Ni 75. Kwa hiyo hapa jawabu ni 75 asilimia. Mfano mwingine umepewa 2 na 1 ya 2 kwamba uibadili kuwa asilimia. Hii ni sehemu naibadilisha kuwa asilimia. Kama nilivyosema kwamba kubadilisha chochote kuwa asilimia unazidisha kwa 100. Kwa hiyo unachukua hii kwanza unaibadilisha unakuwa hivi. 2 mara 2 ni ngapi? Ni 4. Kujumlisha 1 ni 5. Itakuwa ni 5 ya 2. Sasa hii 5 ya 2 ndio unakuja unaizidisha kwa 100. Kuzidisha kwa 100 hapa kwa mbili ni 1, kwa mbili ni 50. 5 mara 50 ni ngapi? Itakuja 250 asilimia. Kwa hiyo jawabu ni hilo. Kwa hiyo swali tunaingia kipengele kingine ambacho kinasema kwamba kubadili desimali kuwa asilimia. Kubadili desimali kuwa asilimia. Mfano umepewa swali namna hii, umepewa 0.5 kwamba ibadilishe kuwa asilimia. Kumbuka nimesema kwamba kubadili kitu chochote kuwa asilimia unazidisha mara 100. Unazidisha kwa 100 asilimia. Kwa hiyo hapa ukichukua 0.5 ukazidisha kwa 100 asilimia itakuwa hivi. Itakuwa ni 0 5 0 0. Tukiwa tunazidisha kwa 100 au kwa 10 huwa hatuhangaiki sana kuanza kuzidisha. Tunaweka mazilo, tunaandika hivi 0 5 bila kuweka nukta, alafu unaweka 0 0. Kwa hiyo alafu kimaliza unahesabu namba za decimal, viwango vya decimal ni 1. Kiwango cha decimal hapa 1. Unaweka nukta hapa, hiyo una cancel. Na hii sifuri iliyoko mbele una cancel. Kwa hiyo tutakuwa na 50 asilimia. Mfano mwingine umepewa 0.35 ibadilishe kuwa asilimia. Kwa hiyo kama kawaida unazidisha kwa 100 asilimia, ndio itabadilika kuwa asilimia. Kwa hiyo ukizidisha hapa kwa 100 itakuwa ni 0 3 5 0 0. Viwango vya desimali ni 1 2 1 2. Kwa hiyo desimali inakuisha na huku zinakuisha hiko. Kwa hiyo itakuwa ni 35 asilimia. Mfano mwingine umepewa 1.42 kwamba ibadilishe kuwa asilimia. Kama kawaida badili chochote kwa asilimia unazidisha kwa 100. Kwa hiyo itazidisha kwa 100, 1.42 zidisha kwa 100. Kama kawaida hauhangaiki sana kuzidisha. Kama umepewa 100 au 10 au 1000, kwa hiyo unaandika hivi 14200 bila kuweka nukta. Halafu then unahesabu viwango vya desimali 1 2 1 2.
Hivi vinakwisha. Kwa hiyo jibu itakuwa ni 142%. Hapa tuna ambacho kinahusiana na kubadilisha asilimia kwa sehemu. Kubadili asilimia kwa sehemu. Na kumepewa asilimia, mfano hapa umepewa asilimia 42 kwamba ibadilishe kuwa sehemu. Hii ili kubadilisha kuwa sehemu unafanya namna hii. Unachukua hivi 42%. Mtu aliyeandika 42% ni sawa na mtu aliyeandika 42 ya 100. Kwa hiyo hapo unakuwa umebadilisha kuwa sehemu. Sasa kinachofuata ni kurahisisha. Unarahisisha hapa kwa mbili ni ngapi? Kwa mbili ni 21. Kwa mbili ni ngapi? Kwa mbili ni 50. Haiwezi kurahisisha zaidi na zaidi. Kwa hiyo jawabu hapa ni 21 ya 50. Swali nyingine umepewa 50% kwamba ibadilishe kuwa sehemu. Hii unaandika hivi itakuwa ni 50 ya 100. Sasa hii 50 ya 100 unairahisisha zaidi na zaidi. Kwa 10 hapo unapata ngapi? Unapata 5. Kwa 10 unapata 10. Kwa 5 unapata 1, kwa 5 unapata 2. Kwa hiyo sasa na 1 ya 2. Haya. Mfano pia umepewa swali jingine ambayo ni 10% kwamba ibadilishe kwa sehemu. Kuandika 10% ni sawa na kuandika 10 ya 100. Hapa tayari tumeshabadilisha kwa sehemu, tunarahisisha zaidi na zaidi. Kwa 10 ni 1, kwa 10 ni 10. Kwa hiyo hii hapa ni sawa na 1 ya 10. Sasa tuende kipengele kingine ambacho kinahusiana na kubadili asilimia kwa desimali. Kubadili asilimia kwa desimali. Mfano umepewa 10% kwamba ibadilishe kwa desimali. Kumbuka tumesema kwamba kuandika 10% ni sawa na kuandika 10 ya 100. Kwa hiyo hapo cha kwanza kabisa unabadilisha kwa sehemu, alafu baadaye unabadilisha hiyo sehemu inakuwa desimali. Kwa hiyo hapa tukirahisisha itakuja ni 1. Tukirahisisha hapa itakuja ni ngapi? Itakuja ni 10. Kwa hiyo hapa ni 1 ya 10. Sasa hiyo 1 ya 10 ndio unabadilisha kwa desimali sasa. 1 ya 10. 1 ugawe kwa 10 ni ngapi? Hapa ni sasa na kuchukua hivyo. 1 ya 10 sasa kuchukua 1 unagawanya kwa 10. Kwa hiyo unachukua 1 ya 10. 1 ugawanya kwa 10 itakuja ngapi? Itakuja ni mara 0. 0 mara 0 ngapi? Ni 0. Ukitoa hapa unapata 1. Haya. Amebaki 1. Sasa tunaendelea. Tunaweka nukta hapa. Alafu hapa tunaongeza 0. 10 ugawanya kwa 10 ni ngapi? Ni mara 1. 1 mara 10 ni ngapi? Ni 10. Kwa hiyo zinakwisha. Kwa hiyo jawabu hapa ni sawa na 0.1. Mfano pia umepewa 25% kwamba ibadilishe kwa desimali. Namna ya kufanya hapa, hii unaibadilisha kwanza inakuwa sehemu kwanza. Kwa hiyo ukibadilisha kwa sehemu itakuja 25 ya 100. 25 ya 100 ukirahisisha hapa itakuja ngapi? Inakuja kwa 4 ni ngapi? Kwa 5 ni kwa 5 ni ngapi? Ni 5. Kwa 5 inakuja 20. Kwa 5 inakuja ni 1, kwa 5 ni 4. Kwa hiyo hii unachukua 1 ya 4. 1 ugawie kwa 4, kuandika hivi 1 ya 4 ni sawa na kuchukua 1 ugawanye kwa 4. Kwa hiyo ukichukua 1 ukagawanya kwa 4 ni mara ngapi? Ni mara 0. 0 mara 4 ni 0. Ukitoa inakubaki 1. Unaweka nukta hapa, hapa unaongeza 0. 10 gawanya kwa 4 ni mara ngapi? Ni mara 2. 2 mara 4 ni 8. Ukitoa zinabaki 2. Unaongeza 0 hapa ni mara, unaongeza 0. 20 gawanya kwa 4 ni mara ngapi? Ni mara 5. 5 mara 4 ni 20. Ukitoa zinakwisha. Kwa hiyo jawabu hapa ni sawa na 0.25.
Yeah, hili ndio jibu. Sasa tuendelee na haya maswali ambayo uyafanya haya maswali, fanya hili zoezi alafu then na kwamba baada ya kumaliza kuifanya usisahau kusubscribe kwenye channel hii ili uweze kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.